إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah na kuelekeza swala na salam kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ratiba inavyoonyesha kuwa mada inayowasilishwa sasa hivi ni mada ya malezi. Ni mada ya malezi. Sheikh Kibande ameongelea kidogo tu kuonyesha umuhimu wa malezi katika Uislamu na kijamii kiujumla. Lakini mada hii ya malezi hasa wanaolengwa hasa ni walezi. Wanaolengwa ni walezi, wale ambao wanalea, sio ambao wanalelewa. Kwa kina mama alhamdulillah walezi na waona ni wengi, lakini kwa kina baba naona ni wachache. Sasa sijui kila mmoja aliyoko huku anawakilishwa na wanne kule, sielewi, Allahu a'lam. Malezi katika Uislamu, malezi ni nini? Malezi wanawazuoni wameelezea kwa maelezo tofauti tofauti, lakini yote yakiwa yanalenga lengo moja, alhadana au wengine wanaita at-tarbiya. Ni nini? Fahiya hifdhu saghirin wa nahwi amma yadhurruhu. Malezi ni kumpa hifadhi mtoto mdogo, kumpa hifadhi mtoto mdogo kwa yale mambo ambayo yanaweza kumdhuru. Ni kumhifadhi mtoto mdogo na mambo, vitu vinavyoweza kumdhuru. Wa tarbiyati, na kumlea mtoto mdogo kwa malezi yaliyokuwa mema yenye maslahi na yeye, maslahi ya kiwiliwili na maslahi ya kimaana kama tutakavyoona. Kwa haya ndiyo malezi, ni kumhifadhi na kumlea mtoto mdogo, kumhifadhi kwa yale mambo ambayo yanaweza kumdhuru. Unampa hifadhi, unamhifadhi asiweze kudhurika kwa aina yoyote ile, asidhurike mwili wake wala asidhurike maanawia yake yote. Na vile vile unamlea kimwili na kumlea kimaanawi, yani kiroho na kiroho. Naam, unalea moyo wake na roho yake. Haya ndiyo malezi kama tutakavyoona huko tunakoelekea. Ndugu zangu katika imani, na malezi ni jambo muhimu sana katika jamii yoyote ile, sio katika jamii ya Kiislamu, katika jamii yoyote ile. Kufaulu kwa jamii ama kufeli kwa jamii kunatokana na malezi ya jamii husika. Malezi ya jamii husika yakiwa ni mazuri, basi na jamii itakuwa ni nzuri vile vile, na malezi yakiwa ni mabaya, basi jamii itakuwa ni mbaya. Lakini watarbiyatu alhasana lilawlad wajibatun ala alaba wal ummahat, Malezi mazuri ya watoto, hili ni jambo la wajib kwa mzazi wa kiume na mzazi wa kike. Swala la malezi ya watoto ni swala la wajib, sio swala la khiari. Pana, ni swala la wajibu kumlea mtoto malezi yaliyokuwa mazuri. Watarbiyatu alhasana hiya at-tarbiyatu almuttafaqa ma'a awamiri ad-din wa tawjihat. Lakini malezi mazuri utayapata wapi? Malezi mazuri ni yale malezi ambayo yanawafikiana na maamrisho ya dini, yanaafikiana na taujihi na maelekezo yanayopatikana katika dini. Kwa hiyo tunaona kuwa malezi mazuri ya watoto, huwezi kuwalea watoto malezi yaliyokuwa mazuri mpaka uangalie dini yako imekuelekeza vipi na imekufundisha vipi kuwalea watoto malezi yaliyokuwa mazuri. Endapo ukitafuta malezi sehemu nyingine nje ya dini yako, nje ya maelekezo na dini yako, hayo hayatokuwa malezi yaliyokuwa mazuri. Hata kama jamii kwa ujumla na dunia nzima ikaona hayo ndiyo malezi yaliyokuwa mazuri, lakini kwa mizani ya kisheria na mizani ya dini ya Kiislamu inasema hayo si malezi mazuri, maadamu tu malezi hayo hayako ndani ya maelekezo ya dini ya Kiislamu. Na hapa kuna malezi mengi tu ambayo jamii saa zingine inaona ni malezi mazuri, lakini Uislamu unasema hapana, hayo sio malezi mazuri. Kwa sababu Uislamu unamwangalia mtoto, haumwangalii kuwa huyu ni mtoto. Uislamu unamwangalia baada yake atakuwa ni mtu gani. Leo ni mtoto, lakini hatoishia kuwa ni mtoto hapo hapo, ndio umri wake uishie hapo. Hapana, baadaye atakuwa ni baba, baadaye atakuwa ni mama, baadaye atakuwa ni mtu mzima ambaye anaendesha maisha yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ili awe ni baba mzuri au mama mzuri au muwatini aliyekuwa mzuri, mkazi wa eneo aliyekuwa mzuri, ni lazima malezi yake yawe mazuri. Kwa hiyo inawezekana ukaona jambo fulani ni zuri kwa mtoto, lakini Uislamu ukakwambia jambo hilo halifai kumwambia mtoto, hapo hapafai kumpeleka mtoto, kwa kuangalia maslahi ya baadaye kuwa huyu mtoto kitu ambacho atakichuma hapo alipo kinaweza kuathiri miaka 20 ijayo ya maisha yake, ambapo atakuwa baba au mama. Kwa hiyo malezi mazuri ni malezi ambayo yanaenda sawa sawa kabisa na maelekezo ambayo tumepewa ndani ya dini yetu. Na malezi yoyote yale ambayo yatatoka nje ya mfumo wa Uislamu, hayo sio malezi mazuri, hata kama jamii ikiyaona ni malezi yaliyokuwa mazuri. Watarbiya, na malezi ndugu zanguni, hiya amana fi uquqi al-abai wal ummahat. Malezi kama tulivyosema ni wajib, lakini malezi vile vile ni amana, ni amana, ni jukumu ambalo Allah tabaraka wa taala amewapa jukumu hilo la kusimamia malezi wazazi wawili, baba na mama. Ni amana ambayo Allah tabaraka wa taala ataenda kuwauliza waliwalea vipi watoto wao. Kila neema ambayo Allah tabaraka wa taala amempa mwanadamu, Allah ataenda kumuuliza neema aliyopewa. Na miongoni mwa neema ambazo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha ni neema za watoto. Kwa hiyo neema hii usidhanie inakuja tu Allah anakupa tu eti hutoulizwa. Hasha wakalla, utaenda kuulizwa mbele ya Allah, ewe baba, ewe mama, ulimlea vipi mtoto wako kwa mfumo gani? Hadithi maarufu ambayo inaonyesha majukumu, shumulu almas'uliyya.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii alikuwa anaelezea majukumu jinsi yalivyo na watu ambao wanatakiwa kusimamia majukumu na kuwa wataulizwa kutokana na majukumu hayo. Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, fahamuni nyinyi wote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa jinsi alivyochunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mzazi wa kiume mwanamume ni mchunga katika familia yake, ni mchunga katika familia yake. Ataenda kuulizwa kwa Allah, aliangalia vipi familia yake, aliilea vipi familia yake, alielekeza vipi familia yake, akiwemo mke, mtoto na watu wote walioko chini ya familia yake, wote ataenda kuulizwa. Na vile vile mwanamke ni mchunga, naye ataenda kuulizwa alilea vipi watoto wa mume wake, watoto wake, na aliishi vipi katika nyumba yake. Haya ndugu zanguni, ni majukumu ambayo yanatupelekea sisi tuangalie tena malezi ya watoto wetu, tunawalea namna gani, ili tuwe tunajibu zuri kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kuwa malezi ni amana ambayo tutaenda kuulizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea An-Nasai, Mtume anasema inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma istar'ahu, hakika Allah tabaraka wa taala ni mwenye kumuuliza kila mchunga kile alichochunga, alichunga namna gani. Baba utaulizwa, wewe ni mchunga. Tusiishie tu arrijalu qawwamuna ala nisa, ukazania qawama ni kuwa mkali kwenye nyumba, qawama ni kuwa hapana. Uliangalia vipi familia yako? Uliipa malezi gani familia yako, akiwemo mke, mtoto na wale wote walioko katika familia yako. Allah ataenda kukuuliza ahafidha dhalika am dayya. Allah ataenda kumuuliza alihifadhi hilo la uchunga, alichunga vizuri, alihifadhi mipaka ya Allah katika kulea familia yake, alielea malezi ya Kiislamu, au am dayya, au alipoteza amana hiyo, akaona watu wajichunge. Jukumu lake ni kuhakikisha kitini cha unga kimo ndani, kitini cha dagaa kimo ndani, basi tena hakuna kingine tena baada ya hapo. Kila mmoja ataishi anavyotaka yeye. Ukiwa ni mzazi wa namna hii au mlezi wa namna hii, jua umefeli katika malezi yako, kama tutakavyoona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, hatta yasala ar-rajula an ahli baiti. Mtume atamuuliza kila rai, kila mwenye majukumu, atamuuliza yale majukumu aliyompa, mpaka Allah tabaraka wa taala atamuuliza mtu mwanamume min ahli baiti, kuhusiana na watu wake wa nyumbani. Leo wanamume sisi tuulizane, endapo nikiulizwa kuhusiana na watu wangu wa nyumbani, nina majibu gani? Nimewalea namna gani? Nina majibu gani? Saa zingine una mke umeishi naye miaka 5, wengine wana miaka 20 mpaka 30. Maswali ya mke tu ya miaka 30 utayajibu namna gani? Ulimuelekeza katika dini kisawasawa? Ulisimamia haki zake kisawasawa? Ndani kulikuwa kuna malezi ya Kiislamu anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala? Uulizwe mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu na watoto wako wote uliokuwa nao. Una watoto wa ndugu zako, naye kila mmoja utaulizwa. Je, tunayo majibu mazuri ya kumwambia Allah tabaraka wa taala? Vile vile mke naye aulizwe, alilea vipi familia ya mume wake, Alitimiza vipi majukumu yake ya familia? Watu wanadhani na ni fikra potofu, ni msimamo ambao si sahihi, kama watu wanavyoambiana kuwa kazi ya mwanamke ndani hana majukumu yoyote yale, majukumu ni kumwangalia mume wake. Hapana, uongo, si kweli, si kweli. Wewe una majukumu ya kuangalia watoto, una majukumu ya kuangalia nyumba yako iko sawasawa, majukumu ya malezi, wewe ndiyo majukumu yako hayo. Maswala ya kusema eti wewe huna majukumu, majukumu ni kumwangalia mume wako, nani alikwambia maneno ya namna hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam asingesema maneno hayo ya kuonyesha walmar'a ra'iyatun, na mwanamke vile vile ni mchunga, naye ataulizwa kile alichochunga katika nyumba ya mume wake. Utaulizwa, Allah tabaraka wa taala atakuuliza. Kwa hiyo una majukumu ndani ya nyumba ya mume wako. Linalotakiwa kukushughulisha wewe ni malezi ya watoto wako ndani ya nyumba ya mume wako, si kinginecho. Ndugu zanguni katika imani, watarbiyatu alhasana hiya alwasilatu alkabira libinai almujtamai almuslimi alhaqiqi, na malezi mazuri ndiyo nyenzo kubwa kabisa ya kujenga jamii ya Kiislamu iliyokuwa nzuri. Jamii ya Kiislamu haiwezi kuwa nzuri mpaka kila familia, kila mmoja ajione ana majukumu ya malezi. Kila mmoja akihisi kuwa ana majukumu ya malezi, basi jamii nzima itakuwa ni nzuri. Lakini kila mmoja akijitoa katika majukumu, kuwa hilo jukumu ni la fulani, sio jukumu langu mimi la malezi. Mwanamke akijitoa katika majukumu kuwa yeye jukumu lake ni kuangalia mume wake, akizidi sana jukumu lake yeye ni kuwapikia watoto ugali wakala basi. Ama jukumu lingine, mtoto ameenda madrasa, kwenda madrasa, mtoto ana tabia gani, mtoto ana marafiki gani, mtoto yukoje, anaona hili si jukumu lake. Ukiona hivyo kuwa unaona kuwa sio jukumu lako, jua kuwa unaenda kutengeneza familia ambayo si nzuri. Na familia moja ikiwa sio nzuri na nyingine sio nzuri na nyingine sio nzuri, hii ni jamii, jamii yote haitokuwa nzuri. Kwa jamii ili iwe nzuri ni kila familia isimamie jukumu la malezi na kila mmoja aone ana majukumu yeye ya kusimamia malezi katika familia yake husika. Sasa hivi kuna maneno mengi sana ambayo yanasema kuwa mporomoko wa maadili. Mporomoko wa maadili sio kitu tu kilikuja tu maadili yakaporomoka, hapana. Sababu kubwa ya mmomonyoko wa maadili ni watu kuto kusimamia malezi. Watu wakategeana katika malezi. Mtu akaona si wajibu kwake kusimamia malezi. Baba akaona si wajibu kwake kusimamia malezi ya wanaye na malezi ya mke wake, akamwachia malezi yote mke wake. Yeye ili mradi anahakikisha chakula kimo ndani, mtoto akiugua anampa panado, basi mambo mengine hana habari nayo. Haya mambo ndiyo imepelekea mmomonyoko wa maadili. Lakini Uislamu, ndugu zanguni katika imani, katika swala la malezi na kutengeneza jamii iliyokuwa nzuri, Uislamu ulianzia mbali sana, tofauti kabisa na mfumo mingine ya watu ambayo inalingania malezi. Wenyewe wameanzia karibu, na bado katika kulingania kwao malezi kuna mapungufu makubwa sana, ambao kwa mapungufu hayo hatuwezi kupata jamii iliyokuwa nzuri. Uislamu Ukaanza kuandaa malezi ya kijana kabla ya kupatikana kwake. Uislamu umeandaa malezi ya mtoto kabla ya kupatikana mtoto. Uislamu umeandaa mazingira kuwa mtoto akija kupatikana basi akute yuko katika mazingira yaliyokuwa salama na mazingira yaliyokuwa mazuri, mazingira yenye malezi yaliyokuwa mazuri. Uislamu ukaanzia huko kuandaa malezi ya mtoto kabla ya mtoto kupatikana. Ndugu yangu katika imani, ndiyo pale tunakuta Uislamu umehamasisha sana bikhtiyari azzaujati salih. Mtu kabla ya kuoa atafute mwanamke aliyokuwa mwema, mwanamke anayejua dini yake, mwanamke ambaye yuko tayari kuamrishika na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala akaamrishika, mwanamke ambaye yuko tayari kukatazika na maamrisho ya Allah yaliyomkataza akakatazika. Huyu ndio mwanamke mwenye dini na huyu ndio mwanamke ambaye anafaa kuolewa. Lengo ni nini? Lengo ili mtoto akipatikana akute umeisha mchagulia mama aliyokuwa mwema ambaye atamlea malezi yaliyokuwa mazuri. Uislamu ukaanzia huko kuwa ewe kijana, ewe mwanamume, kabla ya kutengeneza familia, angalia ni nani unayeenda kutengeneza naye familia, kwa sababu tunachotaka ni familia iliyokuwa nzuri, familia inayomjua dini na inayomjua Allah na kumwogopa Allah, familia yenye dini. Kwa hiyo angalia ni nani ambaye utaenda kutengeneza naye familia, ni nani ambaye atakuwa mama wa watoto wako, ni nani ambaye atakuwa mlezi wa watoto wako. Uislamu ukahamasisha mtu atafute mwanamke mwenye dini. Fadfar bidhati din taribat yadak, tafuta mwanamke mwenye dini. Ukitafuta mwanamke mwenye dini ni hatua moja utakao ambayo umeipiga kutengeneza familia iliyokuwa njema, kutengeneza familia iliyokuwa nzuri. Na ukitengeneza familia iliyokuwa nzuri ni hatua ambayo imepigwa kutengeneza jamii iliyokuwa nzuri. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhimiza tuangalie wanawake wacha Mungu, wanawake wenye dini. Na hivyo hivyo upande wa wanawake, mawalii wao, wazazi wao ambao wanawalea hao mabinti, wakapewa maelekezo kabisa kuwa mtu ambaye anatakiwa kumuoa binti yake awe ni mtu mwenye tabia nzuri, mtu mwenye dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, akikuijieni mtu mwenye sifa mbili hizi, mnaridhia kwake sifa mbili hizi, mnaridhia kwake tabia yake na mnaridhia kwake dini yake, huyu ndio mtu wa kumuozesha. Kwa nini mmuozeshe mwenye tabia nzuri na mwenye dini? Kwa sababu mnamuozesha mtu ambaye anaenda kutengeneza familia iliyokuwa njema, anaenda kutengeneza al-usra as-saliha al-muslima, anaenda kutengeneza familia ya Kiislamu ambayo ni njema. Kwa hiyo akikutana binti mwenye dini na kijana mwenye dini na tabia zilizokuwa njema, bila shaka hapa atatokea mtoto ambaye atakuwa ana malezi yaliyokuwa mazuri, na hii familia ni familia ambayo itakuwa ni familia al-usra as-saliha, itakuwa ni familia njema. Kwa hiyo Uislamu ukaanzia mbali, ndugu zanguni, ukaanzia mbali kuwa malezi hayawezi kupatikana tu hivi hivi juu juu tu, mtoto kisha zaliwa tu ukaanzia hapo. Hapana, ni lazima uandae mazingira ya malezi, mtoto wako utamlea katika mazingira gani.
Kila kitu kina maandalizi, na maandalizi ya malezi yaliyokuwa mazuri ni maandalizi ya kutafuta mwenza aliyokuwa mzuri, sawa sawa binti mwenye dini au kijana mwenye dini, ambapo mambo haya katika jamii zetu na katika hali zetu tumeyasahau sana, tumeyasahau sana. Ndio maana unaona familia nyingi zinayumba, malezi hakuna katika familia. Kwa sababu gani? Unamkuta binti mashaallah ana dini, baba yake alijipinda kumfundisha dini, lakini kaolewa na kijana ambaye hana dini. Huyu kijana anataka mtoto wake aishi kama anavyoishi mtoto wa rafiki yake John na Charles, na huyu binti anataka mtoto wake aishi na amlee malezi ya Kiislamu. Mvutano katika malezi unaanza, mtoto hawezi kuwa mzuri. Kijana mzuri, binti si mzuri. Hawa wakioana lazima mvutano utakuwepo tu. Kijana anataka mtoto wake alelewe malezi ya Kiislamu, ajue Uislamu wake, ndani kuwa kuna Uislamu, lakini mama aliyomchagua awe mlezi wa mtoto wake hayuko hivyo. Yeye anataka amlee mtoto wake kama anavyoona katika mitandao watoto wanavyolelewa, wamevaa vikaptula, wanacheza, hawana habari, wanacheza mziki, wanacheza hiki. Yeye ndio anaona ni malezi hayo. Baba akiwepo, mama anamfanyia maigizo. Akiondoka, mama anarudi pale pale na mwanae. Mziki ndani utasikilizwa, filamu ndani zitaonyeshwa, tamthilia ndani hazitokatika, ile wanayosema kuwa anashidi za Kiislamu ambazo ni haramu ndani zitapigwa. Unadhani huyu mtoto huyu atakuwa na malezi yaliyokuwa mazuri? Malezi yatakuwa sio mazuri. Kwa malezi mazuri hili yapatikane kwa mtoto, ni lazima pande zote mbili zote waongee lugha iliyokuwa moja, na hawawezi kuongea lugha iliyokuwa moja mpaka hapo kabla ya kuoana, kila mmoja awe amechagua mwenza kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ukaona mbali, ukaanzia huko. Na hapa ni wito kwa wazazi ambao wana watoto ambao wanataka kuoa au kuolewa, wazingatie misingi ya dini. Muozeshe mtoto wako mtu mwenye dini, usimuozeshe mtoto wako mtu mwenye kitu, mwenye cheo, mwenye nini, mwenye nini. Kama hana dini, hana thamani. Binti ambaye hana dini, hata kama akiwa ni mzuri wa namna gani, lakini kama hana dini, huyo usimuoe kwa sababu hana thamani. Hana thamani. Thamani yake ni dini. Hana dini, hana thamani. Kijana hata kama yeye ana mali za kiasi gani, kama hana dini, hana thamani. Mali zake hazina thamani kama dini. Uzuri wa binti hauna thamani kama dini. Fadhfar bidhati din taribat yadak. Uislamu ukaanzia huko kuandaa malezi ya watoto. Ndugu zangu katika imani, katika kuandaa malezi yaliyokuwa mazuri ya watoto, kabla ya mtoto kupatikana, ni lazima wewe ambaye unahitaji mtoto na unataka mtoto awe na makuzi yaliyokuwa mema, baada ya kuchagua mume aliyokuwa mzuri na mke aliyokuwa mzuri, ni lazima mkithirishe kuomba dua kwa Allah tabaraka wa taala. Lazima mkithirishe kuomba dua kwa Allah tabaraka wa taala. Muombe Allah awape dhurriyatan tayyiba, kizazi kilichokuwa kizuri. Haya nayo ni malezi. Unaandaa malezi kabla hata ya mtoto kupatikana. Wakina mama Jifunzeni kwa Maryam. Maryam mama yake Isa alikuwa anamuomba Allah tabarak wa taala mtoto, fahabli min ladunka waliya. Man Maryam alisemaje? Qala rabbi inni wahana al'azmu washta'ala ar-ra's. Na aya inasemaje? Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Mama yake Maryam alihisi kuwa ni mjamzito, alihisi kuwa ni mjamzito, akamwambia Allah tabaraka wa taala, rabbi inni nadhartu lak ma fi batni muharrara, ewe Allah, mimi naweka nadhiri kwako kuwa huyu mtoto nitakayemzaa huyu nitamwacha kuwa wakfu, nitamweka kuwa wakfu, ni mali yako, akutumikie wewe. Hii ni dua ambayo mama yake Maryam anaweka nadhiri kwa Allah tabaraka wa taala kuwa mtoto ambaye atamzaa aje awe ni wakfu wa Allah tabaraka wa taala, aje asimamie kazi za Allah tabaraka wa taala, asimamie mambo ambayo Allah tabaraka wa taala anayataka. Allah tabaraka wa taala akasema, fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Falamma wada'atha qalat inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha. Na alipozaa huyu mke wa Imran akamzaa Maryam ambaye ni mwanamke, na mnajua kuwa lengo lake yeye alikuwa anataka mtoto wa kiume ili aje wakfu asimamie kazi za Allah tabaraka wa taala. Kwa alipozaa akazaa mtoto wa kike, akasema Allah, nimezaa mtoto wa kike na wewe unajua nilichozaa, walaisa dhakaru kal untha, na mwanamume si sawa na mwanamke. Ikawa kama ana majuto fulani hivi, kwa nini amezaa mtoto wa kike hakuzaa mtoto wa kiume, ili aje kusimamia kazi ya Allah kisawasawa. Hii ni nia nzuri, na anaandaa malezi yaliyokuwa mazuri kwa mtoto wake kuwa aje kusimamia kazi ya Allah tabaraka wa taala. Je, tukiulizana wakina mama ambao wamezaa, huwa mnafikiria nini unapokuwa na mimba? Unafikiria mtoto utakayemzaa awe shekhe? Mwingine ukimwambia mtoto utakayemzaa awe shekhe anaweza kutema mate pembeni na akasema a'udhu billah, awe shekhe, ustadhi. Yaani unataka mtoto wangu awe ustadhi? Unaweza kusema a'udhu billah. Lakini mraatu Imran alitaka mtoto wake awe shekhe, aje kusimamia dini, aje kuwaelekeza watu ni nini Allah anataka, nini Allah hataki. Je, wewe umeshafikiria si kuna wazazi humu? Lakini alipozaliwa mtoto wa kike, angalia alichokifanya, malezi aliyokuwa mazuri. Akasema nimezaa mwanamke, walaisa dhakaru kal untha wa inni sammaituha Maryam, na mimi huyu mtoto wa kike niliyomzaa nimemuita Maryam, wa inni uidhuha bik wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Angalia malezi, mama anaanza malezi ya mtoto, ameanza malezi ya mtoto kabla hajazaliwa, na angalia malezi ya mtoto baada ya kuzaliwa. Anamwambia wa inni uidhuha bik, ewe Allah, huyu mtoto wa kike mimi na kuweka wewe kuwa ni mlinzi wake. Uidhuha bik, na kuweka wewe Allah kuwa ni mlinzi wake. Wa dhurriyataha, na kizazi chake umlinde yeye na kizazi chake chote, mina shaitani rajim, umlinde na shetani.
Je, mama wewe ambaye umeshajifungua zao ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ulishakumbuka kumlinda mtoto wako, kumwambia Allah, mtoto huyu na mkinga kwako na shetani? Au wengi mtoto akishazaliwa ndio ile unaita mvuje na nini na nini, unamweka mtoto mkononi, kiunoni. Tunaelewana mashekhe? Hapa ni malezi ambayo mama huyu anayafanya baada ya mtoto tu kuzaliwa, na ameanza maandalizi kabla ya mtoto kuzaliwa. Ndugu zanguni katika imani, malezi sio kitu cha kukurupuka tu ukakurupuka tu. Uislamu umetuandalia malezi ya watoto kuanzia huko mtoto hajapatikana mpaka mdogo. Lazima umlinde mtoto wako kwa Allah na shetani. Lazima umfundishe adhi ya mtoto wako. Hata lile jambo la kukutana, kuna dua za kusoma ili kitakachopatikana shetani asiweze kutia mkono wake. Yote haya ni maandalizi ya malezi yaliyokuwa mazuri kwa mtoto kabla ya kupatikana. Je, malezi haya tunayokumbuka? Ndugu zangu katika imani, haya zilikuwa ni nukta zinazoonyesha tu kwa ufupi, sitaki nirefushe sana, kwa ufupi kuwa Uislamu ni jinsi gani unavyozingatia malezi. Unazingatia malezi kabla ya mtoto kupatikana. Uislamu unaangalia mpaka mtoto anapatikana. Uislamu unatakiwa iweje? Mtoto mdogo unatakiwa umlee namna gani? Umfundishe nini? Umlinde kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, nukta nyingine ambayo tutakayoiangalia, tutaangalia malezi hasa ya watoto. Nani anatakiwa, mwenye sifa zipi anatakiwa asimamie malezi ya watoto? Mtoto kishazaliwa, kishapatikana, anayetakiwa kumlea huyu mtoto ni nani? Ni mtu yoyote tu anatakiwa kumlea? Hapana. Uislamu umeweka taratibu zake. Kuna watu ambao wamezuiliwa kulea hasa watoto, hawaruhusiwi kumlea mtoto, na kuna watu ambao wameruhusiwa kuwalea watoto. Tutaongelea pande zote mbili. Waliozuiliwa kinyume chake watakuwa ni wenye kuruhusiwa kulea watoto. Mtu wa kwanza ambaye haruhusiwi kutawalia malezi ya mtoto ni mtumwa, ambaye kwa hivi sasa hatuna mtumwa. Mtumwa haruhusiwi kutawalia malezi ya mtoto. Na mtu wa pili ambaye haruhusiwi kutawalia malezi ya mtoto, fasik, mtu muovu. Mtu muovu haruhusiwi kutawalia malezi ya mtoto. Sawa sawa awe ni mama, akiwa ni muovu, Uislamu unasema hafai kulea watoto, sababu anaandaa familia ambayo haiwezi kuwa familia njema, anaandaa kizazi ambacho si chema, anamuandaa mtoto kwa malezi ambayo si mema. Fasik, sawasawa awe ni mama au awe ni baba au mtu yoyote yule ambaye ana mtoto akawa ni fasik, ni muovu. Nikisema muovu kwa maana yake pana, uovu wa kwanza unaoingia ni uovu wa aqida. Aqida yake ikawa ni mbovu, anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, anamuomba asiyekuwa Allah, Anafanya shirki, huyu hafai kutawalia malezi ya mtoto, kwa sababu akitawalia malezi ya mtoto, mtoto ataiga vile vile anavyolelewa. Fasiki katika mambo mengine ambayo sio ya kiakida, naye hatakiwi kutawalia malezi ya mtoto. Kwa ambaye anatakiwa kutawalia malezi ya mtoto, mtu ambaye si fasik, mtu ambaye si fasik, mtu ambaye si muovu, Muislamu mu'min anayetekeleza maamrisho ya Allah na akaacha makatazo yake, huyu ndio anafaa kutawalia malezi ya mtoto. Mtu wa pili, kafir, hafai kutawalia malezi ya mtoto ambaye ni Muislamu. Kafiri hafai kutawalia malezi ya mtoto ambaye ni Muislamu, kwa sababu mtoto ataathirika na dini yake, na huyu hawezi kumkumbusha mtoto mambo mengi ya dini yake, hawezi kumkumbusha kwa sababu ndio anatawalia. Hata mtoto akitaka kula hawezi kumwambia sema bismillah. Hata mtoto akitaka kula akila kwa mkono wa kushoto hawezi kumwambia kula kwa mkono wa kulia. Hawezi kuangalia malezi ya mtoto kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, hawezi. Kwa kafiri hafai kutawalia malezi ya mtoto. Na hivi vitu viwili hivi, haya masharti, sharti la pili na la tatu, hapa Waislamu ndio tumefeli. Watoto wetu wengi wanalelewa na watu ambao ni mafasik. Tunatosheka tu na jina kuwa yule ni Muislamu, mtoto wa dada yangu, mtoto wa shangazi yangu, mimi niko bize na shughuli zangu, nitamleta nyumbani amlee mtoto wangu. Ima atakuwa ni fasik, hasali, hajui chochote, anajitawala nyumbani anavyotaka, fasik. Saa zingine unajua wewe kuwa ni fasik, lakini unaona kuwa malezi ya mtoto si wajibu kwako wewe, unamwachia alee watoto wako, alafu kesho unataka mtoto awe ni mwema. Atapatikana wapi wema mtoto? Au familia zetu watoto wetu wanalelewa na watu ambao si Waislamu. Unafanya kazi, unaagiza kijijini kwenu mfanya kazi yoyote tu yule ambaye atapatikana. Tunamwambia niangalizie tu mwenye tabia nzuri basi, ambaye hana mambo mengi. Niangalizie mwenye tabia nzuri ambaye hana mambo mengi basi. Mtoto wa Kiislamu analelewa na dada wa kazi ambaye si Muislamu. Mtoto wa Kiislamu analelewa na dada wa kazi ambaye sio Muislamu. Hili jambo ni haramu katika Uislamu. Mtoto wa Kiislamu kulelewa na asiyekuwa Muislamu ni haramu. Mtoto wa Kiislamu kulelewa na mtu ambaye ni muovu ni haramu katika Uislamu. Na hapa ndiyo familia za Kiislamu zilipofeli, na hapa ndiyo mmomonyoko wa maadili ulipoanzia. Hamuoni matukio mangapi ya mahouse girl na mahouse boy ambao wanawafanyia watoto? Hamsikii? Tatizo nini? Tatizo wanalelewa na watu sio Waislamu au na mafasik. Kwa hiyo fasik hatakiwi kulea mtoto wa Kiislamu, na kafir hatakiwi kulea mtoto wa Kiislamu. Ambaye anatakiwa kulea mtoto wa Kiislamu ni muslimun, tena Muislamu ambaye ghairu fasiqin, si fasik. Wanawake wengi, mwanamke yuko tayari kuacha majukumu ya kulea watoto wake nyumbani, eti anaenda kufanya kazi kwa lengo, kwa anasemaje, kuwa nitatafuta dada wa kazi aje awaangalie watoto muda ambao mimi sipo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaacha kulea familia yako, eti unaenda kufanya kazi, kazi ambayo kwako wewe si wajibu kwanza kuifanya, kwa sababu uko na mume wako, mume wako ndio wajibu kukuangalia wewe. Kwa hiyo unaacha kufanya lile la wajibu, unaenda kufanya lile ambalo sio la wajibu. Kila siku unapata dhambi kwa kuacha kumlea mtoto wako malezi ya Kiislamu, Eti kwa kwenda kufanya kazi kwa kusema eti nina dada wa kazi. Na saa zingine mwanamume akisema kuwa sitaki ufanye kazi, watoto watalelewa na nani? Unaweza kumwambia acha, nitaleta dada wa kazi, mimi ndiyo nitamlipa. Utamlipa dada wa kazi, lakini huwezi kufidia mmomonyoko wa maadili ambao unaweza kupatikana kwa mtoto wako. Huwezi kufidia hata kidogo. Na mwanamume, mmomonyoko huo wa maadili, usidhani kuwa hiyo pesa anayomlipa mfanyakazi eti wewe amekusaidia sana. Athari yake ni kubwa sana kwako wewe, utakuja kuiona baadaye, ndio utaona kumbe tulikosea kumleta mfanyakazi kutulelea watoto. Wala hadana limutazawajatin biajnabiyin min mahdhunin, na mtu ambaye hatakiwi kumlea mtoto, kutawalia malezi ya mtoto ni mwanamke. Mwanamke ambaye mume wake labda amefariki au ameachana na mume wake na akaolewa na mwanamume mwingine ambaye hana udugu wa nasaba na mume wake aliyomwacha. Hapa tuelewane wanawake, na hapa ndio huwa kuna gogoro kubwa. Mwanamke ambaye ameachana na mume wake, na akawa ana mtoto kwa yule mwanamume ambaye ameachana naye, huyu mwanamke akaja kuolewa na mwanamume ambaye hana nasaba na mume wake aliyomwacha. Mwanamke huyu anaambiwa kuwa yeye hafai kumlea yule mtoto ambaye kampata kwa yule mume wake aliyomwacha. Ikiwa kwa mume wake aliyomwacha kuna uwezekano wa yule mtoto kulelewa malezi ya Kiislamu, ikiwa kwa mume wake aliyomwacha wanaweza kumlea malezi ya Kiislamu, mwanamke huyu akiolewa na mwanamume mwingine, basi hana ruhusa ya kubakia na yule mtoto, kwa sababu anaenda yule mtoto kulelewa na baba mwingine, baba ambaye hana nasaba naye. Kuogopa yule mtoto saa zingine kuteseka kwa baba wa kambo, au akaleleka malezi ambayo si mazuri, kwa sababu ndio ameolewa mwanamke. Yule mwanamke, mwanamume aliyomuoa na yeye ana mpango wake katika maisha, aishi vipi katika familia yake, na yule mwanamke yuko chini ya huyu mwanamume. Inawezekana malezi ya yule mwanamume yasiwe ni mazuri, na mtoto wa yule mwanamume mwingine yuko kwake. Sheria ilivyo, yule mwanamke kama kwa yule mume wake aliyomwacha kuna uwezekano mzuri wa mtoto kuleleka malezi ya Kiislamu, sheria inamwambia yule mtoto amrejeshe upande wa mume wake alelewe malezi ya Kiislamu. Allahumma, ikiwa kwa mume wake hawezekani kulelewa malezi ya Kiislamu na kwenyewe hapafai, basi sheria ndio inampa ruhusa kuwa abaki na mtoto wake japokuwa ameolewa na mwanamume mwingine. Kwa hiyo hawa watu niliowataja, kwa sababu muda naona unakwenda, nimeambiwa nisizidishe saa moja, na hii mada jamani ni ndefu sana na ina mambo mengi sana. Najaribu kurukaruka ili tuone wapi tulipojikwaa. Kwa hiyo hawa niliowataja hapa ndio ambao hawafai kulea watoto wa Kiislamu. Mtumwa hafai kulea mtoto wa Kiislamu, mtu ambaye ni fasiki hafai kulea mtoto wa Kiislamu, kafiri hafai kulea mtoto wa Kiislamu. Hawa hawafai kulea mtoto wa Kiislamu. Sasa we mwenyewe utaangalia ni wapi tulipojikwaa. Sasa hivi watoto wetu, mama anafanya kazi anatoka asubuhi, baba anafanya kazi anatoka asubuhi, wote wanakutana Saa 12 wakiwahi sana nyumbani saa 12. Mtoto anabaki na nani nyumbani? Anabaki na dada wa kazi. Dada wa kazi saa zingine sio Muislamu. Unadhani huyu mtoto analelewa malezi gani? Wewe ni kupiga tu simu. Huyu mtoto kishatoka shule, katoka shule. Ukijitahidi sana, umeshamwandaa kwenda madrasa. Naam, nimeshamwandaa kwenda madrasa. Bas, hapo ndio umemaliza. Malezi mengine hapa unayajua? Malezi hapa unayajua? Huyajui. Kwa nini familia za Kiislamu zisiwe na mmomonyoko wa maadili? Ndugu zangu, malezi ya Kiislamu, mtoto katika malezi ya Kiislamu ima alelewe na wazazi wake wawili, na hili ni jema sana katika Uislamu, ni jema sana katika Uislamu, hasa hasa wazazi wawili wote wakiwa wanaongea lugha moja, lugha ya dini, mtoto analelewa malezi mazuri sana katika Uislamu. Lakini ikitokea kuwa hawa wazazi wawili wametengana, ikitokea wazazi wawili wametengana, hapa malezi yanakuwaje? Kwa sababu ni hali ambazo tuko nazo. Mtoto kabla ya miaka 7 wazazi wametengana. Je, katika sheria ya Uislamu mtoto anatakiwa alelewe na nani hasa? Hapa limekuwa ni gogoro kubwa sana, hasa hasa wazazi wakitengana. Mvutano umekuwa ni mkubwa katika malezi, na hakuna ambaye anaangalia dini, kila mmoja anaangalia hisia zake binafsi. Mama anasema mimi namtaka mtoto na anang'ang'ania, na baba naye anasema na mimi nataka mtoto, naye anamng'ang'ania. Sasa mwenye haki hasa ya kulea malezi hapa ni nani kumlea mtoto? Je, ni baba au mama? Ndugu zangu katika imani, huyu mtoto huyu si kusema mama tu ndio ana haki naye au baba tu ndio ana haki naye. Ni lazima twende katika misingi ya sheria. Sheria iko hivi: wakitengana wazazi wawili, mtoto wa kiume chini ya miaka 7, mtoto wa kiume chini ya miaka 7, wakatengana wazazi wawili, basi mama anakuwa ana haki zaidi ya kumlea yule mtoto. Lakini ikiwa mama huyo amekamilisha masharti ambayo tuliyosema kule, ana uwezo wa kumlea mtoto kisawasawa, uwezo wa kumlea mtoto, kumwangalia dini yake, kuangalia kula yake na malezi yake mengineyo kama tutakavyoona. Ikiwa ana uwezo mama, basi mama anapewa kipaumbele cha kumlea huyo mtoto. Mtoto chini ya miaka 7. Mama ikiwa ana dini, anaweza kumwangalia mtoto, hakuna tatizo anapoishi, mama ni aula kumlea yule mtoto kuliko baba. Na ikiwa ni kinyume cha hivyo, mama hana uwezo, au ukiangalia dini ya baba na mama, unaona kwa mama, kwa baba ndiyo kuna dini zaidi ya kwa mama. Baba ana uwezo zaidi wa kiuchumi zaidi ya mama. Baba ana uwezo zaidi wa kimazingira, ana sehemu nzuri ya kukaa mtoto na dini baba yuko nayo. Mama hana sehemu ya kuishi, anapoishi sehemu haparidhishi, dini yake hairidhishi. Sheria inasema kuwa japokuwa mama ni bora, lakini kwa vigezo hivi baba anaruhusiwa kumchukua mtoto, kumlea yule mtoto.
Sijui nimeeleweka? Nimeeleweka? Kwa hiyo swala la kuvutana, hasa hasa wanawake, mama zangu, dada zangu, huwa wanavutana sana hapa. Unamkuta hana uwezo wa kumlea yule mtoto, anapoishi penyewe ni pashida, amepiwa tu kasehemu tu kavaranda tu alale pale, dini yake ni tabu. Unamkuta anazunguka huko na michicha ya shilingi 5,000, zunguka mchana kutwa nzima, yuko Rufiji, yuko Uhuru, yuko Nyambiti, yuko Mabatini, na mtoto yuko mgongoni wa miaka 3, miaka mingapi? Saa zingine anakakokota mkononi, katoto kemechoka. Lakini ukiuliza baba yake yuko wapi, ukiambiwa baba yake mwenyewe utashangaa. Mbona baba yake ana uwezo, baba yake ana dini, huyu mtoto anaweza kulelewa vizuri. Lakini anasema huyu ni mtoto wangu, mimi nitakufa naye, simpeleki kwa baba yake, wala baba yake atamsikia tu kwenye bomba huyu. Hiyo sio dini. Hiyo sio dini. Hiyo sio dini, na unapata dhambi. Hiyo sio dini bana, hiyo sio dini, unapata dhambi. Hakuna haja ya kupelekana sijui kwenye dawati la jinsia wapi, hakuna haja ya kupelekana huko. Hiyo sio dini. Huyu mtoto si wako peke yako, huyu mtoto ana haki zake. Miongoni mwa haki zake, huyu mtoto anatakiwa kulelewa malezi yaliyokuwa mazuri. Malezi mazuri kama atayapata kwa baba yake, mpeleke kwa baba yake akapate malezi yaliyokuwa mazuri, ambao baadaye atakuja hata kukufaidisha wewe. Sasa leo unatembea naye huku na huku na wapi na wapi, mwisho wa siku anakushinda, anakuwa chokora, anakuwa mtoto wa mitaani. Ndio umepata faida. Ungempeleka kwa baba yake, angemwadabisha, akakaa katika dini, akamfundisha baba yake, akakaa katika hali nzuri. Kesho na kesho kutwa mtoto angekunufaisha wewe mwenyewe. Wewe ni mama yake tu, hata kama akikaa kwa baba yake, wewe ni mama yake tu. Tuacheni kuwatangisha watoto. Lakini akikaa kwa baba yake ambaye ana dini na ana uwezo wa kulea, baba amekatazwa kumzuia mama yake kuja kumsalimia yule mtoto. Anaambiwa aje kumsalimia, aonane na mtoto wake, wafurahi, basi. Ana haki mama ya kwenda kwa baba kumuona mtoto wake kwa mazingira ambayo yatakuwa si mazingira hatarishi. Lakini hata kama ikiwa ni mazingira ya namna gani, uwezekano wa kumuona mtoto wake utengenezwe vizuri tu, ili mradi mama amuone mtoto. Na akiwa mtoto kwa mama na kuna mazingira mazuri, yeye ndio anamlea, basi mama asitoe miba kuwa ni marufuku kabisa we baba kuja kumuona mtoto, niachie mimi nitamlea mtoto kila kitu. Wanawake wengi wana tabia hii. Ukitaka kumuona mtoto ni shida. Saa zingine mtoto analelewa, anajua baba yake kisha kufa, kumbe baba yake yuko hai. Na akitaka achapwe, basi siku moja tu waseme, muulize mama, baba yuko wapi? Atatandikwa viboko vingi sana. Hiyo sio dini. Kwa hiyo Uislamu umeweka hivyo. Ikiwa wazazi wawili wametengana, haki ya kumlea mtoto ni ya mama. Ikiwa mama ni muslim, ghairu muslima, ghairu fasika, ni Muislam sio fasik, ana uwezo wa kumlea mtoto malezi yaliyokuwa mazuri, haki hiyo ni yake yeye. Na ikiwa kinyume cha hivyo, basi hiyo haki inahamia kwa baba, kuwa baba ndiyo haki yake sasa kumlea huyo mtoto, ikiwa baba kweli ana uwezo wa kumlea huyo mtoto na kumwangalia vizuri, hasa hasa dini yake. Hapo tumesema ikiwa umetengana wazazi miaka 7 kurudi chini. Kwa hiyo ikiwa huyu mtoto kalelewa na mmoja wa wazazi wawili kwa uzuri tu mpaka miaka 7, baada ya miaka 7 huyu mtoto anatakiwa afanyaje?
Baada ya miaka 7 huyu mtoto kisha kuwa na akili, kwa sababu ameshafikia sinu tamyiz, anatakiwa yeye mwenyewe achague, je, anaishi kwa baba au anaishi kwa mama? Huyu mtoto wa kiume huyu, je, anaishi kwa baba au kwa mama? Pasina kumuingizia ubaya. Na hapa lazima tugusie, hata kama akilelewa na mama, basi mama asiwe anamuimbisha yule mtoto ubaya wa baba yake tu. Baba yako mbaya, baba yako kakususa, baba yako kakutelekeza, baba yako hivi, baba yako hivi, baba yako hivi, baba yako hivi. Mtoto kila siku anasheheneshwa ubaya wa baba. Na ikiwa ameishi kwa mama, kwa baba, basi baba asimsheheneshe ubaya wa mama. Mama yako yuko hivi, mama yako yuko hivi, mama yako yuko hivi. Yule ni mama yake tu, hata kama utamsema vibaya ndio mama yake. Yule ni baba yake tu, hata kama ukimsema vibaya yule ni baba yake. Unachofanya hapo ni kutaka kukata udugu kati yake na mzazi wake. Amuone mama hafai kwa mambo aliyoambiwa baba, au amuone baba hafai kwa mambo aliyoambiwa mama. Inachotakiwa wewe mlee tu, hakuna ambalo litatoka mdomoni kwako isipokuwa ni kheri. Usimseme mama yake mbele yake kwa ubaya, wala usimseme baba yake mbele yake kwa ubaya, chini ya miaka 7. Baada ya miaka 7 anafanyiwa khiari. Je, anaishi kwa baba au anaishi kwa mama? Je, anaishi kwa baba au anaishi kwa mama? Huyu mtoto wa kiume akisema kuwa anaishi kwa baba, basi anaishi kwa baba, wala hakuna ugomvi hapo. Wala usimsonkole mtoto, we toto jinga kabisa wewe, nimekulea mimi hapa hapo unamchagua babako, babako. Ni haki yake, wala hakuna ugomvi. Akisema naishi kwa mama, wala baba usiseme huyu mtoto basi tena, utajua mwenyewe, utajua na mama yako kama shule kama nini, utajua huko huko. Mtoto ni haki yake, wala hakuna ubaya, kwa sababu amefanyiwa khiari, kukhiarishwa kati ya baba na mama, lazima atachagua mmoja tu, kwa sababu nyinyi ndio hamuishi pamoja na haiwezekani kuishi pamoja, si lazima atachagua mmoja, si ndio? Kwa popote atakapochagua nyinyi kwenu ni sawa. Baba asione vibaya wala mama asione vibaya, isipokuwa popote atakapokwenda kila mmoja apewe ruhusa na idhini ya kumuona yule mtoto. Akienda kwa mama, basi baba apewe idhini ya kumuona yule mtoto. Akienda kwa baba, mama apewe idhini ya kumuona yule mtoto kwa njia ambayo ni nzuri, ambayo haina matatizo. Malezi ya Kiislamu ndio yako hivi. Ni lazima watu tusimamie malezi haya. Endapo watu watasimamia malezi haya, basi matatizo katika familia hayatokuwepo. Ukienda huko mjini unakutana na vitoto vidogo vidogo kabisa, vinaomba kule, vinaomba vinaomba vinaomba. Ukijaribu kuviuliza, matatizo makubwa yako kwenye malezi. Aidha wazazi wawili wameachana, au kuna mzazi ambaye amefariki, wameachana, mama akamng'ang'ania mtoto na kashindwa kumlea mtoto, hali ya kuwa baba alikuwa na uwezo wa kumlea, kashindwa kumlea mtoto, basi ya akiondoka asubuhi akaenda kwenye shughuli zake, mtoto anakuwa mtoto wa mtaani, kakutana na marafiki wamempeleka huko, kashindwa kulea mtoto, ameharibika kwa sababu tu kamng'ang'ania yeye, au baba kamng'ang'ania, hali ya kuwa kumbe angemwacha na mtoto wake, mtoto asingekuwa hivyo. Baba kamng'ang'ania, akakaa naye, kamshindwa kumlea yule mtoto, mtoto ameharibika. Endapo tukienda kuangalia malezi katika Uislamu, ndugu zangu, Uislamu haukuacha kitu. Ni sisi wenyewe tu kuuacha Uislamu ndio tunaona vitu vingine ni vipya, kumbe Uislamu umeshatatua kila kitu. Wala hakuna haja ya kupelekana katika dawati la jinsia sijui wapi wapi, wale hakuna hukumu yoyote kule. Hukumu ipo katika kitabu cha Allah. Tukirudi hapa tutajua ni nani mwenye haki, nani hana haki. Wewe ndio unatakiwa kumlea na mnasaidizana katika malezi hivyo hivyo, mko mbali, ili kutengeneza Jamii iliyokuwa nzuri, jamii yenye malezi mazuri, jamii ambayo haina mmomonyoko wa maadili. Lakini mtoto wa kike, hapa tulikuwa tunamwongelea mtoto wa kiume. Mtoto wa kike tofauti sana na Uislamu unamwangalia mtoto wa kike tofauti kabisa na unavyomwangalia mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume katika Uislamu, yani kuna aina fulani hivi ambayo imemwachia kanafasi kuwa kwa sababu ni mtoto wa kiume ana uwezo wa kusimamia baadhi ya mambo. Lakini mtoto wa kike Uislamu umemwangalia kwa macho mawili yote. Kwa sababu gani umemwangalia hivyo? Kwa sababu mtoto wa kike, mwanamke tu kiujumla katika Uislamu, thamani yake ni kubwa sana. Ni lulu ambayo inatakiwa ilindwe vizuri, si ndio? Ni lulu ambayo inatakiwa ilindwe vizuri. Leo hata katika majumba yetu tu ya kawaida tu, ikifika saa 2 usiku una mtoto wa kike wa miaka 12 na una mtoto wa kiume wa miaka 10. Una shida kutuma dukani, utamtuma nani? Mtoto wa kike, mtoto wa kiume? Utatuma mtoto wa kiume. Kwa sababu gani? Mtoto wa kike ni lulu hii. Yaani huwezi kunini. Mtoto wa kiume unajua kuwa huyu ataenda, hata chochote kitakachopatikana kule ana uwezo wa kunini, wa kukabiliana nacho. Kwa hata katika malezi mtoto wa kiume ameangaliwa, mtoto wa kike kaangaliwa zaidi, mbali zaidi, kuwa ukicheza hapo kwa mtoto wa kike basi ni hasara. Sababu kuna watu ambao wanatafuta ni wapi ambapo utajisahau kidogo tu kwa mtoto wa kike ili aweze kuingilia hapo. Kwa mtoto wa kike tumesema mtoto chini ya miaka 7 atalelewa na mama yake. Mashallah, mtoto wa kike akalelewa na mama yake, lakini wametengana na baba yake, kalelewa na mama yake. Baada ya miaka 7 anayetakiwa kumlea mtoto wa kike ni nani? Aendelee kulelewa na mama yake au na baba yake, au naye anafanyiwa khiari kama mtoto wa kiume alivyofanyiwa khiari? Sheria inasema la, mtoto wa kike akhiarishwi, anaishi kwa baba yake au kwa mama yake. Jamani, huu ni Uislamu, huu ni Uislamu, na Uislamu unaangalia mbali. Kwa nini unakuwa hivi? Uislamu unaangalia mbali. Mtoto wa kike akishafika miaka 7 amelelewa na mama yake, mama na baba wametengana, amelelewa na mama yake. Baada ya miaka 7 anayetakiwa kumlea ni baba yake, si mama yake. Anayetakiwa kumlea ni baba mpaka pale atakapoolewa awe chini ya baba yake, kwa sharti tu baba awe ni Muislamu, sio fasik, ana uwezo wa kumlea malezi ya Kiislamu yaliyokuwa mazuri na mazingira aliyokuwa nayo ni mazuri, ambao mtoto wa kike anaweza kuleleka. Muislamu mzuri, hatuna shida mashaka katika Uislamu wake, hali yake ya kiuchumi ni nzuri, ana uwezo wa kumlea huyo mtoto, kumfuatilizia huyo mtoto, mazingira aliyokuwa nayo ni mazuri, mtoto hawezi kuudhiwa, hawezi kufanya nini. Basi kama mazingira ya baba yatakuwa ni hivi, mtoto anatakiwa alelewe kwa baba yake paka atakapoolewa. Lakini mazingira yakiwa ni kinyume cha hivi, labda kwa baba, baba hana time ya kumwangalia mtoto, hana time ya kuzungumza naye, baba dini yake sio nzuri, kwa baba kweli amemuoa, lakini yule mke wake mwingine anamuudhi huyu, ameshajaribu kwenda kule anamuudhi, tumeelewana hivyo kama mnavyoelewa, anaweza kupata matatizo kwa mke mwingine. Kukiwa kuna hali fulani kuwa huyu mtoto hawezi kulelewa malezi yaliyokuwa mazuri kwa upande wa dini yake, na kwa upande mwingine hawezi kuleleka malezi yaliyokuwa mazuri ya kiafya na nini, basi sheria inasema kuwa aleleke kwa aendelee kulelewa na mama yake endapo mama yake bado yuko katika dini yake iliyokuwa nzuri.
Si tumeelewana mashehe? Imeeleweka? Jamani, tunaongelea malezi. Yaani haya malezi tunayoongelea tunajaribu kuongelea kwa undani zaidi, sababu tatizo la malezi limeanzia huku. Yaani tatizo la malezi limeanzia huku katika malezi ya ndani kabisa. Ndio maana tunaelezea hapa, hata kama ikitokea mtu ajue kuwa kila mmoja anajua kuwa yeye na mke wake ni nani mwenye dini. Wewe baba, ukiona wewe hauna dini kama mke wako, using'ang'anie kukaa na mtoto. Mpe mke wako amlee mtoto. Timiza wajibu wako kumlea mtoto wako akiwa kwa mke wako, basi hiyo ni kheri kwako, hujakuwa hujafanya khiana. Lakini uking'ang'ana kumtoa sehemu iliyokuwa salama, jua kuwa umefanya jambo ambalo halifai na umemfanyia khiana yule mtoto. Sababu mwisho wa siku hawezi kuwa ni mtoto mzuri, mtoto ambaye yuko katika jamii iliyokuwa ya Kiislamu iliyokuwa nzuri. Ndugu zanguni, hasa hasa kwa mtu yoyote yule ambaye atamlea mtoto, yoyote yule ambaye atamlea mtoto, inatakiwa tarkizi yake kubwa baada ya kumaliza ni nani ana haki ya kumlea mtoto, mume au mke au nani nani nani. Hem, tuangalie nyinyi wanandoa wawili mko pamoja, mnamlea mtoto, khairi khairun wa baraka. Nyinyi mlioachana, mtoto analelewa na baba au analelewa na mama, yote hii ni kulelewa. Lakini ni kitu gani unatakiwa ukiangalie kwa ukaribu zaidi katika malezi yako? Wewe baba, wewe mama, ni kitu gani unatakiwa kukilea zaidi? La kwanza unalotakiwa kuliangalia katika malezi kabla ya mambo yote, la kwanza unalotakiwa kuliangalia ambalo ni kubwa ni tarbiyatun liruhi walqalb. Kabla ya yote kumlea mtoto wako ni kulea roho ya mtoto wako na moyo wa mtoto wako. Kuilea roho bitazkiyati nafsi, kwa kuitakasa nafsi yake, kwa kumfundisha tabia zilizokuwa nzuri, kwa kumfundisha ibada za aina mbalimbali, kwa kumfundisha aliyokuwa ya halali, aliyokuwa ya haramu, kwa mujibu wa umri wake, kwa mujibu wa umri wake. Uilee roho yake katika tabia zilizokuwa nzuri, umfundishe dini yake kwa mujibu wa umri wake. Huyu mtoto wa miaka 7 hakikisha kwanza dini yake kwanza. Ana uwezo wa kuwa anasoma dua za kulala, za kuamka. Je, anasoma? Madrasa anakwenda? Kabla ya mengine yoyote, kwanza ni dini. Hilo unalisimamia. Kuna mifano mingi sana ya masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jinsi gani walivyokuwa wakisimamia dini ya watoto wao, kusimamia kumwamrisha aliyokuwa mema na kumkataza aliyokuwa maovu. Usimwache mtoto anafanya ambalo halifai, wewe ukamwacha eti bado ni mdogo tu. Hapana, ataendelea kuwa hivyo. Anasema maneno ambayo hayafai, ukamwacha. Hapana, mkataze. Anafanya vitendo ambavyo havifai, mkataze, hiki hakifai, na umhamasishe kufanya yaliyokuwa mema, na umsifie pale anapofanya mazuri, umsifie. Mtoto anapenda kuona anasifiwa kile akikifanya kizuri, asifiwe ili aendelee kukifanya. Na umjengee mazingira ya kuweza kufanya yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa ya kheri. Angalia masahaba ridwanullahi alaihim katika malezi yao walikuwa wakiwalea watoto wao misikitini. Unaona kama hapa watoto Hapa ukiangalia watoto ni wengi, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Masahaba ridwanullahi alaihim wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipindi ambacho sio cha Ramadhani, walikuwa wakiweka tende misikitini. Tende hizi za kula za kawaida wanaweka misikitini. Hizi tende walizokuwa wakiweka msikitini si kwa ajili ya watu wazima, ni kwa ajili ya watoto. Kwa mtoto huko nyumbani huko anaona sehemu salama ambapo anaweza kukaa na chakula kipo ni msikitini. Michezo yote ilikuwa ni msikitini. Atafika msikitini, atakula tende, ataruka, atafanya hivi, atafanya hivi, adhuhuri itamkuta, atasimama kusali, alasiri itamkuta, atasali. Michezo yao ilikuwa ni msikitini. Lakini kwa malezi yetu ya sasa hivi, baadhi ya misikiti mtoto anaona msikitini kama vile ni kituo cha polisi. Yaani akisali kidogo tu, wakifinyana kakacheka, basi imamu akitoa salamu anasimama kwanza. Ni nani hapo? Saa zingine anatandikwa viboko hapo hapo. Huyu ni mtoto, huyu anatakiwa kuelekezwa. Yaani ukimfanya hivi unamfanya asitake kuja msikitini. Muelekeze tu, lakini kumuelekeza si kana kwamba ndio ataacha kucheza, atacheza tu tena, lakini muelekeze. Mwisho wa siku ataelewa kulingana na umri unavyokwenda, atabaki msikitini, atajua ni kitu gani anachofanya. Kwa haya ndio tunatakiwa tuyafanye, na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa anafuatwa na kijana. Anna fata shaban ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alifuatwa na kijana. Kijana huyu kamfuata Mtume, anamwambia idhan li bizina, ewe Mtume, naomba idhini mimi ya kufanya uchafu wa zinaa. Sheikh, vipi kijana kama anakufuata wewe shekhe wa msikiti anakuambia maneno ya namna
Hatari kidogo.
hiyo?
Ah, la la la, atakipata
Kama una fimbo unaweza kumvurumishia kabisa.
vibaya sana, vibaya mno.
Kulikuwa kuna watu ambao wamekaa, aliposema maneno ya namna hii, wale maswahaba na watu walikuwa wamekaa wakamkemea, wewe unasema nini sasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani akupe idhini kwa kufanya uchafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, njoo, sogea, njoo, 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 kaa hapa. Fadana minhu qariba, akamsogelea Mtume na akakaa karibu yake. Fajalasa, akakaa. Qal, Mtume akamwambia, atuhibbuhu li ummik, unataka idhini mimi nikupe idhini kwenda kufanya machafu hayo? Atuhibbuhu li ummik, je, hivi unapendelea machafu hayo afanyiwe mama yako? Qala la wallah, akasema hapana, wallahi sitaki kabisa mama yangu afanyiwe machafu ya namna hiyo. Ja'alani Allahu fidaak. Mtume akamwambia, wala nnasu yuhibbunahu li ummahatihim, kama wewe hutaki afanyiwe mama yako hivyo, basi na watu vile vile hawapendi wafanyiwe mama zao. Wewe si upendi kwa mama yako? Na watu vile vile hawapendi wafanyiwe mama zao hivyo. Mtume akawa anamwambia, je, unapenda kwa shangazi yako? Anasema hapana. Na watu hawapendi wafanyiwe shangazi yao. Unapenda kwa dada yako? Hapana. Na watu hawapendi kufanyiwa dada zao. Akataja wote watu wake wa karibu ambao ni wanawake, kila ambaye anatajiwa anasema sipendi afanyiwe. Imeleka? Yeye anataka afanye, lakini ukirudisha upande wa pili, yeye kwa ndugu zake wa karibu, dada zake, mama yake, shangazi zake, mama zake wadogo, hataki waguswe kwa jambo hilo. Umeeleweka? Mtume sallallahu alayhi wasallam Fawadaa yadahu alayhi, Mtume akamwekea mkono yule kijana na akasema maneno haya, Allahumma ighfir dhanba wa tahhir qalba wa hassin farja. Ewe Allah, huyu kijana huyu mfutie dhambi zake na taharisha kifua chake na umuhifadhi kuhifadhi tupu yake. Falam yakun ba'da dhalika, na haikuwepo baada ya hapo kijana huyo hakuwepo ana jambo hilo ambalo yani hilo jambo likawa halimshughulishi tena katika kichwa chake, sababu kapewa dawa. Na haya ndiyo malezi. Malezi ni kuwa karibu ya watoto, kuwa karibu na vijana. Wana maswali mengi sana hawa watoto, hawa wana maswali mengi sana. Unaweza kukaa naye yeye ikawa ni mtu wa kukuuliza tu, kukuuliza tu. Yaani kama umekuja naye leo atakuuliza tu kuwa pale mbele kwa shekhi kwa kuna kitu kimesimama, ilikuwa ni nini mama, ilikuwa ni nini baba? Ni lazima atakuuliza tu, na maswali yao hayatakiwi yapuuzwe, yajibu kwa uzuri, sababu usipojibu wewe kwa uzuri na kumkinaisha, jua swali hilo ataenda kumuuliza mwingine. Unamjua atakayemuuliza ni nani na atakayejibu ni nani? Unajua? Hujui. Kwa maswali ya watoto katika malezi yanatakiwa yajibiwe. Hata kama atakuuliza hali ya kuwa anacheza, utaona kama vile hayuko makini, lakini yuko makini sana. Mjibu jibu lililokuwa zuri. Lakini haya hayawezi kupatikana mpaka umfanye mtoto awe rafiki. Kwa hiyo unachotakiwa kulea kwanza ni moyo na roho ya mtoto, na hasa hasa masala ya akida yake lazima uyalee vizuri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na kijana anamfundisha aqida kijana. Kijana kama atakuwa katika mazingira yaliyokuwa mazuri, ukasimamia malezi yaliyokuwa mazuri ya aqida, kumwamrisha mema na kumkataza mabaya, ukamweka katika misingi iliyokuwa mizuri ya aqida, kijana huyu hawezi kwenda kinyume hata kama akiwa ni mtu mzima. Hata kama ikitokea kaenda kinyume, anaenda kinyume hali ya kuwa anajua hili ninalolifanya ni kosa, kwa sababu hakuleleka hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas anamwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana, mimi nakufunza maneno. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah, Allah naye atakuhifadhi. Kumuhifadhi Allah ni nini? Hifadhi mipaka ya Allah. Kijana anatakiwa afahamu hivyo, mtoto anatakiwa alelewe hivyo, kuwa ukitaka nusra, ukitaka kufanikiwa, hifadhi mipaka ya Allah na Allah naye atakuhifadhi. In tansurullaha yansurukum, mkimnusuru Allah, Allah naye atakunusuru. Mtoto inatakiwa afahamu hivyo. Kijana ambaye kisha kuwa mkubwa inatakiwa alelewe hivyo. Ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajiduhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta Allah akakutangulia kwa yote. Idha sa'alta fas'alillah, utakapomuomba, utakapoomba jambo ambalo hawezi kiumbe kukutosheleza nalo, muombe Allah. Idha sa'alta fas'alillah, utakapomuomba muombe Allah. Usiende kwa kina Abu Jadawi kupigiwa maramli, kuvalishwa mavitu, ukaenda kwenye makaburi, ukaenda kwenye mashetani, ukaenda kwenye nini, eti upate msaada ya tatizo lililokupata. Idha sa'alta fas'alillah, utakapomuomba, utakapoomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na utakapotaka msaada muombe Allah msaada. Je, walezi wakina baba wakina mama, hivi hata siku moja umekaa tu na kijana wako ukamwambia maneno haya, ukamuingizia aqida iliyokuwa sahihi katika moyo wake wa kumtegemea Allah, kumuomba Allah, Kutawakkal kwa Allah, kuridhika na kadari za Allah. Akaendelea Mtume akamwambia, wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Najua kuwa Allah kisha andika, lau umma mzima ukijikusanya ukataka kukunufaisha wewe, hauwezi kukunufaisha isipokuwa kwa jambo ambalo Allah kaliandika. Je, umeshakaa kuingiza aqida ya namna hii katika moyo wa mtoto wako, wa kijana wako, wa binti yako? Kuna matatizo chungu nzima tunayapata katika familia. Hakuna familia ambayo haina matatizo. Je, umeshageuza hayo matatizo ikawa ni sehemu ya kuingiza aqida katika moyo wa kijana wako, wa binti yako? Leo tumelala njaa, tumelala njaa si kwa uzembe wa baba yako, labda akutafuta chakula, ametaka chakula, lakini Allah alikuwa akakadiria leo tulale njaa. Kulikuwa hakuna hali, hakuna sehemu. Ukiona tumelala njaa, hakuna wa kumlaumu mwanangu, ni Allah alikuwa akakadiria leo tulale njaa. Allah alikuwa akakadiria, na hii ni kheri kwetu sisi. Allah anataka kutupima, tutashukuru au tutakufuru. Tukubali Allah alichotukadiria, akakadiria leo tulale njaa, alhamdulillah. Allah ndio anajua zaidi. Umeshatumia fursa hiyo. Lazima tuingize aqida iliyokuwa sahihi katika mioyo ya watoto wetu. Ndugu zangu katika imani, almuhimu, hii mada ni ndefu sana, nimejaribu kuiongelea kwa ufupi na kwa haraka haraka, kwa nukta za haraka haraka, lakini cha muhimu kuwa kila mmoja anatakiwa asimamie malezi ya mtoto, kila mmoja asimamie malezi ya mtoto, na wala si ushindani kusimamia malezi ya mtoto, si ushindani, hakuna ushindani, hakuna ushindani kuwa lazima mama asimamie malezi ya mtoto. Kwa hiyo asikisimamia mama, labda mimi baba nitaonekana kama vile. Hapana, si ushindani. Ili mradi mama ana uwezo wa kusimamia vizuri, mwache asimamie malezi ya mtoto, uwe msapoti katika mambo mengine kama hamko pamoja. Wewe huna uwezo wa kusimamia malezi ya mtoto, baba ana uwezo wa kusimamia malezi ya mtoto. Si mjinga, dada zangu, msipeane ujinga eti huwezi kumwachia mtoto. Mtoto nimwachie mimi? Mtoto kakaa tumboni kwangu miezi 9, nimwachie hivi hivi tu? Si baba yake, mwache aende kwa baba yake. Kwa hiyo hili ni la msingi kuingiza aqida iliyokuwa sahihi. La lingine ambalo mlezi anatakiwa kuliangalia katika malezi yake, tarbiyatun liljasad, alee mtoto kiwiliwili, ahakikishe usafi wake wa mtoto. Mtoto ni msafi, anakula kwa wakati, anakula chakula ambacho kizuri, chakula kizuri. Tukisema chakula kizuri sio biriani, chakula kizuri cha halali, chakula kizuri cha halali. Lazima uangalie, je, mtoto anakula kwa wakati? Ukiona wewe humpi mtoto wako chakula kwa wakati na hakuna sababu, jua umefanya khiana mama. Umeachiwa hela ya chakula, wewe ukaamua kukata, unakata unakata, ili mradi urudishe katika kikoba chako. Ukachelewesha chai, badala ya kunywa saa 2 wakanywa saa 7 ili wapige ndefu, wanasema. Ujua unafanya khiana na unawadhulumu watoto. Familia nyingi, familia zetu nyingi wallahi zinateseka. Baba anahenyeka, anaacha hela nzuri, lakini mchana watoto wanakula vizuri siku baba akiwepo nyumbani. Kama hayupo basi watoto hawali vizuri. Ni khiana hiyo. Hakikisha mtoto anakula kizuri, na tunaposema kizuri ni kizuri cha halali. Kama ni ugali dagaa mchana, ugali dagaa usiku, ni kizuri hicho, akile tu kwa wakati tu. Na wewe mama upike vizuri, ni jukumu lako kupika vizuri, sio mimi nimechoka unatobanga tobanga tu. Umefanya khiana.
Ni khiana. Ni jukumu lako kupika vizuri, mtoto ale chakula kilichokuwa kizuri, sio mtoto anakula baadaye anaumwa tumbo. Tarbiyatun liljasad, kulea kiwiliwili. Lazima ukilee kiwiliwili cha mtoto wako. Mtu akimuona mtoto kweli huyu mtoto yuko sawa kiafya yake, afya yake ni nzuri. Hili tunalizingatia sana, lakini kulea moyo na roho ya mtoto hili tumeliacha sana. Na haya yote tarbiyatun liruh wal qalb, tarbiyatun liljasad, hayawezi kusimamiwa vizuri kama sisi wahusika wazazi hatuyasimamii. Tukimwachia dada wa kazi hawezi kusimamia hivi. Utaacha kila kitu nyumbani, kila kitu nyumbani, lakini mtoto hatokula vizuri, mtoto hatokwenda madrasa, mtoto hatoambiwa kuwa leo umefika wapi, umefanya nini. Mtoto anaweza kuanguka akaumia kule, wala yeye hana habari, wala kumwambia pole hayupo, wala kumwekea spriti hayupo. Sana sana akija analia na ataongezewa mankwenzi na vibao, hana uchungu. Tulee kwanza mioyo ya watoto wetu kwa kuangalia dini yao na kuwa na uchungu na dini zao, ndio tuje tuangalie tarbiyatun liljasad, kiwiliwili kikoje na vinginevyo na vinginevyo. Inshallah nitaishia hapa. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.